Katika kitongoji cha Dagoreti mjini Nairobi, Kenya, kuna kundi la wanachama 13 wanaotengeneza ngoma, marimba na zana nyingine za muziki kwa kutumia vifaa kutoka maeneo ya takataka na uwanja kunakotupwa vyuma. Wanatumia muziki wao kuwahamasisha vijana kujiepusha na dawa za kulevya na kubaki shule.
Ati wewe ni member. Kwa sababu
Kwa hakika ni vigumu kuamini kwamba ala hii inayojulikana kama kalimba inatokana na sufuria ya zamani ambayo imeokotwa kutoka sehemu hii. Lakini kundi la Slum Drama la Nairobi limekuwa mahiri kutunga muziki wa kuvutia kwa kutumia vifaa visivyo na thamani kama pipe hizi. Zinatoa sauti maalum kabisa unapopiga. Joel Muiruri ni mwimbaji na mpiga ngoma na Slum Drummers.
It's called the tubaphone from the word tube because it's made of the tube. Like you see,
Inajulikana kama tubaphone kutokana na neno tube kwa sababu inatengenezwa kutokana na bomba. Unaona, tunatumia vitu vilivyokwisha tumiwa na kutumia tena. Bomba ambazo kawaida hutumiwa kwa ajili ya maji masafi au machafu na kila kitu. Tunatumia tena kwa kuzibadilisha na kutumia kama tubaphone. Katika kundi letu tubaphone ni kama kinanda, inatupatia sauti nene na nyembamba.
Wanamuziki wa bendi hii wanatengeneza ala zote wenyewe kwa kutumia vifaa walivyokusanya kutoka maeneo ya taka, maeneo chuma zinatupwa na hata kutoka kwa majirani zao. Muiruri anasema hii inatofautisha Slum Drummers kutoka bendi nyinginezo na kutoa ujumbe kabambe kwa watu masikini.
You cannot show them that we are buying instrument. How will they be able to buy?
Huwezi kuwaonyesha kwamba tunanunua vyombo vya muziki.
We want to show them that what you are living, you can make.
Watawezaje kuwa na uwezo wa kununua vyombo hivyo? Tunataka kuwaonyesha kwamba kwa kutumia vitu unavyoishi navyo unaweza kufanya mabadiliko kwa kuvitumia tena.
Kundi la Slum Drummers liliundwa mwaka jana kama kundi la kijamii. Wengi wa wanachama wake walikuwa na ujuzi wa miaka mingi katika muziki kutokana na mradi kabla wa huo. Kundi hili lina lengo la kuwafikia vijana na wengine wanaoishi katika madongo poromoko na hata vitongoji vya Nairobi, na ujumbe wa kuwashawishi kuepuka madawa ya kulevya na kupinga maisha ya uhalifu. Eunice Ruguru ni mcheza dansa na mpiga ngoma katika kundi hili.
We give them the message of hope and to encourage them, because some street children have lost, some of them have already lost their hope.
Wanamuziki wenyewe wameripoti kushuhudia kuibuka hali ya matumaini na mabadiliko katika maisha yao wenyewe baada ya kujiunga na Slum Drummers. Mwimbaji, mchezaji na mpiga ngoma Henry Kangethe anasema
Me, myself, I was in the street. And I've been there for 7 years, doing this, all this stuff like
Mimi mwenyewe nilikuwa naishi barabarani. Nilikuwa huko kwa miaka 7 nikifanya mambo yote haya kama vile kuwaibia watu wengine.
stealing. I came to see that there's another life.
Nimekuja kuona kwamba kuna maisha mengine, hakuna haja ya kuiba.
Like you don't have to steal. You can maybe ask like beg for like a coin.
Unaweza pengine ukaomba senti moja mbili. Sasa kutokea hapo nikafikiria tena.
Then from there,
Nikafikiria badala ya kuomba naweza kufanya kitu kingine.
I thought again. I saw, instead of begging, can I do something in order to?
Sasa siombi tena, ninakuuzia kitu, ninatengeneza kitu kukuuzia wewe.
Now I'm not begging. I'm selling you something. I'm making something to sell to you.
Slum Drummers linatumbuiza watu wa aina mbalimbali, kuanzia watoto wa mitaani katika makazi ya walala hoi hadi mashabiki wa kimataifa katika vituo vya masuala ya utamaduni.